Katika ibada hii. Kristo amekubariki sana na nina imani kwamba unajengwa na hautakuwa kama vile ulivyoingia. Amen.
Amen.
Acha macho yetu yazidi kutiwa nuru, tumuone Kristo kama vile ambavyo yeye anatuona katika maandiko yaliyoandikwa, kwa jina la Yesu Kristo, kupitia huyo Roho wake ndani yetu. So leo nataka tujifunze ni mambo tu machache kabisa, ni mambo machache sana, so ni kwa muda mfupi kabisa. Nataka tujifunze, kuna kipengele kimoja kwenye Biblia. Kama unaandika utaandika tu kwamba fedha huleta jawabu la mambo yote. Fedha huleta jawabu la mambo yote. Aha, hicho ndio kitu nataka tu tuangalie na tutaangalia kwa upana sana, lakini tutaona tuone maandiko haya ni nini ina maana kani. Fedha huleta jawabu la mambo yote. Haleluya.
Amen.
Oh, nafikiria ni msemo ambao uko mpaka leo watu husema kwamba bila fedha, oh sijui nini. Fedha ndio kila kitu. Nafikiria ni misemo tumeisikia mara mingi, si ni kweli?
Mm-hmm.
Hata Wakristo wengi unasikia hata hao wanapatikania huko ndani. Unasikia bila fedha, pesa ndio kila kitu. Pesa ndio kila kitu. Pesa ndio kila kitu. Ndoa nyingi zimepomoka kwa sababu ya kukosa hela, si ni kweli?
Uh-huh.
Watoto na wazazi wamekosana, wametengana kwa sababu ya kukosa hela. Na watu wametengana, wazazi wametenga watoto kwa sababu ya hela. Ndoa zimepomoka kwa sababu ya hela. Makanisa mengi imekosa kuendelea kwa sababu ya hela. Kumekuwa na vita makanisani kwa sababu ya vyeo ambavyo vinahusisha hela. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu gani? Fedha, wanasema nini? Fedha huleta jawabu la mambo yote.
Yote.
Aha, aha. Tunaanza na kusema kwamba msomaji wa Biblia asiyozingatia muktadha, msomaji wa Biblia asiyozingatia muktadha ama context wa maandiko, usomaji wa Biblia usiozingatia muktadha wa maandiko umeleta matumizi mabaya ya mistari katika Biblia. Usomaji wa Biblia usiozingatia muktadha, in bracket context, wa maandiko umeleta matumizi mabaya ya mistari katika Biblia. Usomaji wa Biblia usiozingatia muktadha wa maandiko umeleta matumizi mabaya ya mistari katika Biblia. Haleluya.
Hallelujah.
Tunashukuru Mungu kwa sababu watu tulianzia huko pia. Unaenda unachukua tu andiko unalipatia maana. Hatujawahi jua kama kuna kitu kinaitwa muktadha, si ni kweli?
Mm-hmm.
Context. Hatukuwahi juanga mambo haya, hatukuwahi fundishwa. Mimi wanakubali tu kwamba sijawahi fundishwa. Hata tangu nimeokoka sijawahi fundishwa namna ya kusoma Biblia. Haleluya. Unajua kuna makosa mengine tulijipata ndani ni kwa sababu ama tulikuwa ndani ya haya makosa kwa sababu haujafundishwa, si ni kweli?
Amen. Yeah.
Unajua kitu ambacho hujafundishwa ni kama mfano mtu ambaye hajahubiriwa Injili. We utamuitaje? Utamuitaje kwamba ni mwenye dhambi, ni mtu asiyeamini ama ni mwenye dhambi, lakini hajawahi sikia Injili, ajui kama kuna Injili, si kama unapata point.
Mm-hmm.
Maana Injili ndio itamfanya, Injili ikitokezea mbele yake, hapo kutakuwa na imani ama kutokuamini, si kweli?
Yeah.
So wewe ukamuita mtu asiamini wakati ambapo hajasikia nini? Injili. So wakati mwingine unakuta tuliingia kwenye makosa kwa sababu tuliokoka na hatukuwahi fundishwa namna kusoma Biblia. Kusoma Biblia ambako tulifundishwa ni kusoma Genesis ukiteremka, na ikiwezekana usome Biblia yote.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
So usomaji wa Biblia usiozingatia muktadha wa maandiko umeleta matumizi mabaya ya mistari katika Biblia, na hivyo kupatili maana halisi, na hivyo kupatili maana halisi ya kilichomaanishwa.
Na hivyo kubadili maana halisi ya kilichomaanishwa wakati wa uandishi. Na hivyo kubadili maana halisi ya kilichomaanishwa wakati wa uandishi. Haleluya.
Amen.
Kusoma maandiko nje ya muktadha unapoteza kabisa kila ambacho kilikuwa kimemaanishwa wakati maandiko yale yanaandikwa. Haleluya.
Hallelujah.
Muktadha, nafikia sisi tunaelewa kwamba ni kusoma Biblia kwa upamoja. Haleluya.
Amen.
Unasoma mistari ambayo imetangulia na ile mistari ambayo ni ya mwisho wake. Ile unaanza kama ni katikati, unaanzia huku, unaanzia mwanzo unaenda mpaka mwisho. Ama kama upati jawabu pale, unaweza ukasoma kitabu mzima. Haleluya.
Amen.
For example, kusoma kwenye muktadha, ukitaka kujua Musa anasema nini anapozungumzia mti wa uzima, tunasoma Biblia wapi? Kwa muktadha. Haleluya.
Mm-hmm.
So tutasoma kwa upamoja. Tutasoma Musa, tutakuja kusoma na hawa wengine mpaka tukuje kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Haleluya. So tutasoma hizo vitabu kwa upamoja ili tupate kuwa na ushahidi ambao umejitosheleza kuhusu maana ya mti wa uzima katika kitabu cha Mwanzo.
Amen.
Haleluya. So wesi enda tuko, wesi kuwa hujawahi so, wewe ndio umeokoka leo.
Hallelujah.
Alafu wakati umeokoka, obvious walikuhubiria kwa habari za wokovu. Maana kuna tofauti ya kuhubiriwa kwa habari za wokovu na kuanza kuhubiriwa na kuanza kufundishwa namna ya kukaa kwenye huo wokovu, mambo ya wokovu yale, unaelewa zile faida ambazo umepata kwa wewe kuokoka.
Mm-hmm.
So wakati umeokoka leo, hata hakuna neno hata moja unajua linaitwa uzima, mti wa uzima, si kweli? So kwa pita pita zako ukisoma unakutana na neno mti wa uzima.
Mm-hmm.
Mti wa uzima. Unaanza kusema kumbe kuna duniani mti wa uzima. Si ni kweli? So unaanza kutafuta duniani mti ambao unatoa matunda ya nini?
Mm-hmm.
Ama mti wa uzima, ukule matunda yake uwe na uzima. Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukifuatilia kunawezekana kuna hapo watu wametoa, waliposoma wakakosa ufahamu, wakaenda kutafuta miti wakisema kwamba kuna baadhi ya miti ambayo inatutia uzima. Haleluya.
Amen.
Unajua kunawezekana mtu alienda kutafuta, wanatafuta madawa kwa miti kwa kutumia maandiko bado. Si ni kweli?
Mm-hmm.
Maana yeye akisoma mti wa uzima, hajui ni uzima gani, si ni kweli?
Hallelujah.
So anaweza akatumia huo kutafuta matawi matawi na kukata miti kwa ajili ya kutengeneza dawa. So kweli hatukuwahi jua kama kuna kitu kinaitwa muktadha. So tumesema na hivyo kupatili maana halisi ya kilichomaanishwa wakati wa uandishi. Kumekuwa na tabia ya kuchomoa chomoa mistari kutoka kwenye Biblia. Kumekuwa na tabia ya kuchomoa chomoa mistari kutoka kwenye Biblia. Kumekuwa na hii tabia, kumekuwa na tabia ya kuchomoa chomoa mistari kutoka kwenye Biblia bila kujua mzungumzaji alikuwa anazungumzia nini. Kumekuwa na tabia ya kuchomoa chomoa mistari kutoka kwenye Biblia, kutoka kwenye Biblia bila kujua mzungumzaji alikuwa anazungumzia nini. Bila kujua mzungumzaji alikuwa anazungumzia nini na kwa watu gani alikuwa anazungumzia nini na ni kwa watu gani na ni kwa nini alizungumza nao hivyo.
Mm-hmm.
Kumekuwa na tabia ya kuchomoa chomoa mistari kutoka kwenye Biblia bila kujua mzungumzaji alikuwa anazungumzia nini na ni kwa watu gani na kwa nini alizungumza nao hivyo. Haleluya! Na ni kwa nini alizungumza nao hivyo.
Hallelujah.
Kumekuwa na hatari, kumekuwa na shida, kumekuwa na tabia ya kuchomoa chomoa mistari kwenye Biblia, kwenye Biblia bila kujua mzungumzaji alikuwa anazungumzia nini na kwa watu gani na kwa nini alizungumza nao hivyo. Haleluya. Hiyo si ni real kabisa.
Hallelujah.
Mtu Watu wengi ambao wanapishananga kwa ajili ya maandiko na wale wanachomoa chomoa. Anaweza kunukuu maandiko zaidi ya 10 na we bado tu uko na moja ile, na ananyofoa alafu anasimamia, anajidefend. Na watu ambao wana tabia sana sana ya kunyofoa maandiko wanakuwa na ubishi na huwa wananyofoa maandiko yale kwa ajili ya kujidefend, kujikinga, kwa ajili ya kwa ajili ya yani wa defend kile ambacho hao wanakijua. Haleluya.
Hallelujah.
Kitu kingine ama namba 1 tumesema kumekuwa na tabia ya kufanya nini? Kuchomoa chomoa maandiko na nini na nini. Kitu cha pili, kumekuwa na mkanganyiko mkubwa katika matumizi ya Biblia. Kitu cha pili, kumekuwa na mkanganyiko mkubwa katika matumizi ya Biblia. Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa katika matumizi ya Biblia kwa sababu watu wamekosa namna sahihi ya kulikawa neno la kweli. Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa katika matumizi ya Biblia kwa sababu watu wamekosa namna sahihi, kwa sababu watu wamekosa namna sahihi ya kulikawa neno la kweli na kulitumia kwa uhalali. Kitu cha pili ni kwamba kumekuwa na mkanganyiko mkubwa katika matumizi ya Biblia kwa sababu watu wamekosa namna sahihi ya kulikawa neno la kweli na kulitumia kwa uhalali. Na kulitumia kwa uhalali. Wamekosa namna sahihi ya kulikawa neno la kweli na kulitumia kwa uhalali. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kumekuwa na nini? Mkanganyiko mkubwa sana katika matumizi ya nini? Ya Biblia. For example, saa hii ukienda kwenye makanisa, kila kanisa, ama ukiwatafuta wahubiri weke pamoja, kila mtu akianza kuleta hoja yake utashangaa andiko moja. Kama hili andiko tunaliangalia, fedha huleta jawabu la mambo yote. Tembelea kila aina ya mchungaji. Kila mchungaji atakuwa wengi. Kila mtu atakuwa na kile yeye anaelewa kwa hilo andiko. Haleluya. Na baadhi watakwambia mimi nilifunuliwa na Bwana. Wengine watakwambia Roho mwenyewe alinitokea na akanipa maana ya huo mstari baada ya kuwa nimemuomba siku ngapi? Unaona sasa? Kwa kila mtu atakuwa na namna ambavyo anajitetea, anataka kuwasilisha kuonekana kwamba yeye ndiye mkweli. Haleluya.
Amen.
So watu wamekosa namna sahihi ya kulikawa neno la kweli na kulitumia kwa uhalali. So Paulo anamwambia Timotheo mwanawe katika imani. Paulo anamwambia Timotheo mwanawe katika imani. Na anamwambia mambo haya. Paulo anamwambia Timotheo mwanawe katika imani na anamwambia mambo haya. 2 Timothy chapter 2 verse 15. 2 Timothy chapter 2 verse 15.
Timotheo wa pili 2:15 inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
15, Yes. So anamwambia ajifunze, ajitahidi, haleluya, kujionyesha kuwa amekubaliwa na Mungu, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Akilikawa na kulitumia kwa halali neno la kweli. Hebu soma tena.
Inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ukitumia kwa halali neno la kweli. Unaona? Na kutumia kwa halali nini? Neno La kweli.
la kweli.
So anahitaji ajifunze na ajitahidi kujionyesha kuwa amekubaliwa na nani?
Na Bwana.
Na Mungu ama na Bwana, akilikawa na kulitumia kwa halali neno la kweli. Neno la kweli.
Sasa kwa mwanafunzi yeyote wa Biblia, kwa mwanafunzi yeyote wa Biblia lazima azingatie kusoma Biblia kwa lengo la kujifunza. Hiyo nafikiri unaweza andika. Hiyo ni point nzuri. Hiyo ni point nzuri. Kwa mwanafunzi yeyote wa Biblia lazima azingatie kusoma Biblia kwa lengo la kujifunza. Kwa lengo la kujifunza. Haleluya.
Amen.
Ndio mimi nakumbuka, by the way, kuna vitu ambavyo nimeanza kuviona leo na nilikuwa nikifanya, yani ni vitu ambavyo vilikuwa ndani yangu wakati niliokoka, ni vitu ambavyo vilikuwa navisikia ndani yangu na sikuwa najua kwa nini. Haleluya.
Amen.
Kitu mojawapo nakiona saa hii ni kwamba kwa mwanafunzi yeyote wa Biblia lazima azingatie kusoma Biblia kwa lengo la kujifunza. Haleluya.
Hallelujah.
Tangu nimeokoka sikuwahi penda kusoma Biblia kama sina kitabu. Haleluya.
Mm-hmm.
Na unaweza ukagundua kwamba hakuna mtu alianza kuniambia hivi. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu alikuja akanihimiza, akaniambia unahitaji kufanya hivi, lakini nilikuwa nikisikia ndani yangu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sababu ni vitabu mingi nimetupa. Mingi sana. Ukiuliza hata kwa nyumba watakwambia ni vitabu nyingi nimetupa tangu nimeokoka, tule tudoko tu booklet. Yaani niliandika vitabu nyingi ambavyo vilikuwa vinajaa notes za Biblia. Hata wakati namsikiliza mhubiri fulani, sikuwahi taka, hata kama maybe wacha tuseme mhubiri amealikwa kanisani na siko vizuri, yani sitaandika notes vizuri, nitatabu. Alafu baadaye kwa muda wangu mzuri nianze kusikiliza nikichukua notes. Niko na vitabu nyingi nyingi nimetupa. Kwa sababu gani? Nilikuwa mtoto mchanga. Haleluya.
Mm-hmm.
Haleluya. Nilikuwa mtoto mchanga.
Amen.
Haya, kwa saa hii nina vitabu nyingi sana. Zimejaa notes hivi. Hata ukisema tuanze kujifunza, tunaweza kujifunza si miaka ngapi kila siku. Na vitabu nyingi na bado niko busy kufanya nini?
Kuandika.
Hizi kalamu. Mimi naweza maliza hii kalamu kwa wiki, naweza maliza kama mbili nikiandika notes.
Mm-hmm.
Wewe ukiwa ni mchezo kumaliza kalamu wewe. So mwanafunzi mzuri wa Biblia anahitaji anaposoma Biblia awe anasoma Biblia kwa lengo la kufanya nini?
Kujifunza.
Kujifunza. Kujifunza. Na pia kulitumia kwa halali neno la kweli. Endelea kuandika, na pia kulitumia kwa halali neno la kweli. Usisome tu Biblia kwa sababu unasoma. Soma Biblia kwa lengo la kujifunza. Hata kama mfano unataka kusoma tu kutoka huku mpaka huku, soma wakati unasoma maswali yatakuwa yanaibuka ndani yako. Haleluya.
Amen.
Baadhi ya maswali niliyokutana nayo kwa Biblia wakati niliokoka, ambayo sikuambiwa niulize, lakini niliyakuta kwa Biblia yakanisumbua, ni wakati Biblia inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Nikawa na swali, walikuwa wangapi? Maana mnasema Mungu ni mmoja na anasema tumfanye. Wakati kuna mara kadhaa unasikia na tufanye ama twende kitu kama, yani unakuta azungumza kama si mmoja, unaona?
Mm-hmm.
Haya ndio baadhi ya maswali mwenyewe niliyaona kwenye Biblia nilipokuwa nikisoma. Naandika chini, naenda kuuliza mwalimu wangu ama wale ambao walikuwa chini ya mchungaji, na naenda na approach moja, hii maana yake nini? Kwani walikuwa wangapi? So mimi nilikuwa mtu wa maswali. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa mtu wa maswali. Maswali. Mimi ningekuwa mwanafunzi wako ungejua hujui. Maswali. Maswali nakuja nayo kama maswali matano. Na nahitaji unielezee nielewe. Maana sikuwa nataka kitu iende tu hivi. So mstari huo Fedha huleta jawabu la mambo yote. Mstari ambao tunazungumzia leo, tumesema kwamba kwa mwanafunzi yeyote wa Biblia lazima afanye ili azingatie kusoma Biblia kwa lengo la kujifunza na pia kulitumia kwa halali neno la kweli, kama vile Paul anamwambia mwanawe kwa imani Timotheo.
Kweli.
So mstari huo wa fedha huleta jawabu la mambo yote umechomolewa kutoka mstari wa Mhubiri 10:19, Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Huo mstari wa fedha huleta jawabu la mambo yote umechomolewa kwenye Mhubiri 10:19, Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Hapo ndio huwa unatolewa. Si kama tutasomewa.